Tawala, tawala, Baba tawala. Haleluya, haleluya, maisha yangu Baba tawala. Wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, Mungu mkuu takatifu, libarikiwe jina lako mwenye hii madhabahu. Umetukuka, umeabudiwa. Mimi ni nani? Mtoto mdogo. Baba, ni neema tu. Shuka ujitukuze na ukafanye kazi ndani mwangu. Nainua mtumishi wako mwenye hii madhabahu pamoja na mke wake mikononi mwako. Wasiwahi kosa Bwana, wasiwahi ng'ang'ana, wasiwahi keukwa. Wabariki wanapoamka, wabariki wanapolala. Bariki kazi ya mikono ambayo umeweka, ambalo ndiyo kanisa hili. Bariki mahali wamezaliwa, bariki kwa boma ya kina mama wa hii madhabahu, kwa sababu wewe ni Mungu na unabariki unavyopenda. Yule ambaye amefunga macho anaungama na hili ombi, mbariki Bwana. Bariki hawa watoto wako wote kutoka kwa madhabahu haya mpaka kule nyuma, wabariki Bwana. Iwapo kuna sababu yoyote, any legal ground that the enemy might come to harm, so that this brother and this sister may not get an access to your blessing. Ninasimama kama kuhani. Biblia inasema chochote tunafunga hapa chini kinafungwa mbinguni. Nafunga kila wachawi, nafunga kila waganga, nafunga kila Freemason, nafunga kila mapepo ya kujituma, nafunga kila mapepo ya kutumwa, nafunga kila anga inayosimama kinyume na wewe. Leo hii imeshindwa, leo hii imeshindwa, leo hii imeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako miwili juu, na ninaomba anga vile umeinua mikono kuelekeza juu ikakukubali, anga ikukubali, anga ikukubali. May the heavens open for you. May everything you seek be favored of you. May God release the grace. May God release the grace. Hizo mikono sihesabu pesa. Hizo mikono sihesabu pesa. Never go dry. Mungu atumane destiny helpers. Wengine mnaenda kupokea kazi siku ya kesho. Watu wanapanga kwenda Christmas na wewe unapokea kazi. Mungu ambaye anajibu maombi ajibu haya maombi. Umekaa katika utumwa muda mrefu. Yule mganga aliyeshika anga yako, mikono ifure saa hii, aiachilie, aiachilie, aiachilie. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeyote aliyefanya ukalia machozi, yale machozi umelia yakurudie mwenyewe. Wakati huu Mungu anageuza ajenda. Kila aliyeongea kinyume na wewe, yale alitamka yakurudie mwenyewe saa hii, yakurudie mwenyewe saa hii. Natangaza kama mtumishi wa Mungu akuachilie katika jina la Yesu Kristo. Na ninafagia anga yako kila vumbi ya mikosi, kila vumbi ya nuksi, kila vumbi ya balaa itoke mbele yako. Unatoka hapa ukiwa mbarikiwa, unatoka hapa ukiwa mbarikiwa, unatoka hapa ukiwa mbarikiwa. Neema ya Bwana itembee pamoja nawe.
Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini. Kama uko na akili timamu, sema amina ya nguvu kwa jina la Yesu. Asante, piga Bwana makofi tunapoketi. Madhabahu ya Baba wetu wa mbinguni, madhabahu ya Mungu Yawe, muumba mbingu na nchi, Mungu aliyekuumba wewe. Haleluya. Chini ya mtumishi wa Mungu Apostle ambaye ni kijana wangu namba 2 katika ulimwengu wa rohoni, pamoja na mama na wewe mpaka kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asifiwe milele. Naona wazee wakubwa wakubwa, wazee wazetu na wamama ambao ni wazazi wetu. Movie haimei kwa kichwa ya mtoto. Mmenielewa vizuri? Itabidi uishi miaka mingi ndio movie imee. Not unless ni ya ukoo, na hiyo inakuanga ya umaskini. Sawa sawa. So kuna vitu hazifanyiki mpaka vitu zifanyike. Praise the Lord. Kwa hivyo ndio uitwe bishop, lazima uwe umefanya fanya mambo. Bishop haikujangi hivi hivi. Na sasa kwa sababu baba yenu ni askofu, leo kwa imani, in the spiritual realm, unajua mimi naongeanga kwa imani. Leo ninamcongratulate kuwa archbishop kwa jina la Yesu. Bishop ni baba tu. Na sasa kwa sababu amekuwa babu, na sijawahi kuja hapa kumuinua. Na hizi vitu tunaongea ili wakati mtimilifu tutakuja na mafuta tumwage. Mungu anapoiona kwenye moyo anaiweka kwa mikono. Hakuna kitu chochote utapokea usipokuwa nacho kwenye moyo. Wakati mama alikuwa anaombesha hapa watu, nikaona watu wanaomba na wengine wanaangalia wenye kuomba. Ambie jirani yako endelea kuangalia. Halo? Itabidi watu watoke nje ambao ni wageni wabarikiwe wakuache ukiwa bado unaangalia. Kwa sababu tangia siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni uko kwenye mateka na wenye nguvu wanauteka nyara. Nisaidie kuambia jirani yako, wakati watu wanaomba jikaze uombe pia. Oh, ni kama nimekosea. Ndalo mangandiko nikabali oho sala no, maana nimeona Kiswahili ni ngumu. Nikabali ho sala na wose hasala mbolo, mwambie kwa lugha ya mama yako asikie. Mwambie kwa lugha ya mama yako kama anasikia, kama asikii hiyo si shida yangu. Mwambie wakati watu wanaomba jikaze uombe kwa lugha ya mama. Sasa sikia vituko. Hallelujah. Praise the Lord. Sio wote wameingia kanisani wanabarikiwa, lakini wale watendao mapenzi ya Mungu ndio wanabarikiwa. Baba, naomba, nimekataa kuwa pastor bishop ambaye amechanganyikiwa. Nipe muda, nipe muda. Wanao, saa ngapi sasa? Saa ngapi sasa? Oh, hii ni yangu. Oh. Sasa nitamaliza saa 7 na 50. Hiyo iko sawa? Naomba niongee kuhusu tapping the blessings. Tapping the blessings. Niruhusu nisome katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo kwa Kisungu ni Genesis. Sura yake ya 27. Sura ya 27 mstari wa 3 mpaka wa 5. Sorry. Sio okay. Genesis 27 verses number 3. The Bible reads, "Now then get your weapon, your quiver, And bow. Go out to the open country to hunt some wild game for me. Prepare me the kind of taste food I like and bring it to me to eat, so that I may give you my blessing before I die. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno yanaandikwa na Musa akiongea kuhusu historia ya Isaka mwana wa Ibrahimu. Isaka alikuwa na wana wawili. Mmoja mkubwa alikuwa anaitwa Esau, mdogo alikuwa anaitwa Yakobo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma Mwanzo 12, Mungu anamwambia baba ya Isaka ya kwamba nitabariki wanaokubariki na nitawalaani wanaokulaani. Nisikize vizuri. Laana na baraka haziji kwa sababu mtu alizaliwa nayo. Kuna condition ama kuna principle ambazo zinamtuma mtu kuingia. Mungu aliweka baraka kwa kila mtu na akasema ili upokee baraka, haya ndiyo masharti. Hautanielewa mpaka unielewe. Kila mama alizaliwa na maziwa mbili. Eh? Sawa sawa. Lakini akizaliwa mama hananga matiti, mtoto mdogo hana matiti. Akifika 14 matiti inamea. Lakini hatapata mimba mpaka apate mwanaume. Ukweli uongo? Mimba yoyote ulipata siyo mwanaume, hiyo ni ya chura na si mtoto. Sio kama unanielewa? So kuna kanuni katika kila jambo. Praise the Lord. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hivyo Mungu aliweka mitaratara na Mungu hachanganyikiwi. Naomba niulize swali. Naomba niulize swali. Kanisa tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani angependa mtoto wake awe daktari katika nchi ya Kenya? Mtoto wake akue aitwange Dr. Nyambeki. Eh? Wacha mimi niongee yangu. Mimi ni baba ya Angela, baba ya Boni, baba ya CP na baba ya Zola. So ninatamani Angela ambaye ni my firstborn awe Dr. Angeline Nekesa. Daktari anafanya nini? Anatibu. Uongo kweli? Kwa hiyo ndio awe daktari, hawezi kuwa tu daktari. Lazima aende asomee shahada ya udaktari. Praise the Lord. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Kwa hiyo kanuni ya kuwa daktari ni kwenda usomee shahada ya udaktari. Praise the Lord. Kwa hivyo kila kitu Mungu aliweka kanuni. Sema principle. Sema principle. Principle namba 1 ya kubarikiwa ni kupatikana mahali kunafaa. Kwa hivyo venye umekuja umefika kanisani, shetani hana sababu ya kukuzuia kubarikiwa. Mwenye amepiga makofi aongeze miaka, Mungu amuongeze miaka 5. Kwa maana asiyekuwepo na lake. Nimependa sana venye nilipata apostol akiongea. Akawa anasema lame excuses. How I wish ningekuwa ukianza. Maana wewe unanibariki sana. Na wewe ukimuona ni Cornelius, mimi ninaona mpakwa mafuta. Halo? Unajua kuna watu wanakuona vile ulivyo. Mimi nilipomuona kidogo hana mwili kama mimi. Nilikuwa nafundisha lunch yao. Watu wameketi wengi, lakini Roho Mungu akaniambia huyu ni mtumishi wa Mungu. Nikamnyanyua, aliposimama nikamwambia utaenda mataifa. Hivyo ndio nilimwambia. Na kitu mnaona saa hii, hii ni dalili. Hii ni dalili ya mvua. Dalili ya mvua. Wakati watu wanasema Cornelius ni nini, wengine kwa mtandao wanasema tutampata lini? Unanielewa? Unanielewa unielewi?
Na siku itafika baba, andaa madhabahu. Andaa madhabahu. Maana Mungu anataka kuanza kukutoa nje ya Kenya. Inua watu ambao watashika madhabahu. Maana imefika wakati mtumishi wa Mungu kuanza kupaa ndege kwa jina la Yesu Kristo. Shida niko nayo ni hii kumbo hii. Hii kumbo. Najua kila nikija natamkanga jambo eh? Sawa? Niko na shida na hii kumbo na hii kumbo. Kumbo kwa Kizungu inaitwa elbow. Na kwa lugha ya mama yangu tunaita ehumbo. Sema ehumbo. Sasa hii tunataka kuwe laini moja kutoka huko mpaka huko. Na hii tunaomba iwe laini moja mpaka huko. Mungu sikia hii maombi na utende kwa sababu umetenda. Tulikuwa na hapa. Huyu kijana anacheza keyboard anaelewa kitu naongea. Tulikuwa hapa na hata tukafungiwa kuingia hapo. Mnakumbuka? Mvua ilikuwa inanyesha, tuna shida. Nikaja hapa siku moja nikakasirika, nikasema hamtasumbua mtoto wangu. Nikasema huku tunalainisha, huku tunalainisha. Hii haikuwa. Mungu aliyesikia kukalainishwa hapa, basi neema itoshe hii kumbo hii na hii kumbo. Hata naweza keti, si nimemaliza. Unabii inatosha. 1 1 1 1 from a wise man is enough. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Sikiza. Isaka akamwambia Esau, nimekuwa mzee, nitafutie mnyama nile ili nikubariki. Kanuni. Kwa nini asimbariki tu na ni mtoto wake? Naomba ulize jirani yako, kwa nini asimbariki tu na ni mtoto wake? Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anamwambia chukua quiver. Quiver ni ile mshale. Chukua uta, nenda ukatafute mnyama uje umwandae nile ili nikubariki. Unaona hiyo maneno? Na hakusema tu mnyama, alisema uandae mnyama vile roho yangu inavyopenda. Hebu underline hiyo kama uko na Bible. Vile roho yangu ipendavyo. Mzungu anasema just like my heart. Oh my goodness. Inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia kuna kijana anaoa leo, ako wapi? Ama mmemficha ficha? Wacha afichwe. Huyo kijana leo hata ukampa gari, leo ukampa gari, ni mambo yako. Kitu anataka moyo wake saa hii unataka bibi. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo ndio ubariki huyu kijana, haleluya. Mpatie, Mkamba anasema kibeti chake. Muluya anasema muomakazi mbomukazi wangu oyo kusalira bana mbomukazi. Sio kama unanielewa? Yeye saa hii kitu anataka. I'm talking about the needful thing. Kitu ambacho kinahitajika. Mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea kuhusu tapping the blessings. Kuna watu ambao wanaguswa na Mungu kununulia apostle suti. Niko hapa niko challenge. Wacha kuja kushitua apostle. Apostle alipita kiwango cha kushituliwa. Unaweza leta suti, but moyo wake wakati huo hauhitaji suti. Njoo muulize, nilitaka nikubariki baba, moyo wako unapenda nini? Umenielewa unielewe? Watu wamezoea injili ambayo si maandiko. Ati tufanye, ati chochote unachofanya kwa siri, Mungu analipa kwa wazi. Do not misinterpret the word of God. Apostle amesimama amesema, Ni kutoa. You are against the need of the servant of God. Umenielewa? Hakusema unipikie, alisema unipikie kulingana na vile moyo wangu unapenda. Mmoja sema amen. So si vile unafikiria, ni vile apostol anapenda. Usibebe simiti mifuko 4 na yeye hajapenda simiti. Wewe leta kitu moyo wake unapenda. Unaweza nunua suti imalize miaka 5 hajawahi vaa. Kwa sababu gani? Ulileta na moyo wake haukuwa unapenda wakati huo. Kwa hiyo suti si mbaya, ni wewe umeleta masaa. Ndicho yako tapping the blessing. Tumoja sema amen. Kama unabarikiwa nipungie mkono hewani namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Apewe sifa. Yesu akasema usichukue chakula cha mtoto ukampa umbwa. Muda mwingi mchungaji anaposema nahitaji watu 10 ambao wana 2,000, jikaze, maana huo wakati ndio moyo unapenda watu 10 wa 2,000. Sio kama unanielewa? Inakuja kwa wakati ambao unatimilika, haiji kwa wakati vile wewe unafikiria. Mmoja sema amen. Maandiko inasema vile Mungu aonavyo si vile mwanadamu aonavyo. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hivi Desemba imefika. Unajikaza unataka kununua kiatu. Unapelekea baba ushago. Mungu akubariki maana unataka kununua. Lakini ningekupa advice, uliza baba, nataka kuja nyumbani, moyo wako unapenda nini? Wachana na kiatu. Unaweza nunua kiatu imalize miaka 5 baba hajawahi vaa. Umenunua kiatu, in fact ni umenunua hata 7,000. That is why. Hata nyumba ilijengwa iko na misumari. Kuna misumari inchi 6, inchi 4, inchi 2, inchi 1. Lakini kuna msumari nusu ya inchi. Umenielewa? Fundi atahitaji msumari kulingana na hitaji la kazi ambayo anataka kufanya. Unanielewa vizuri? Wembe ina makali, shoka ina makali, lakini huwezi chukua shoka ukakata nayo nywele, haiwezekani. Tukifika kwa nywele, kinachohitajika ni wembe. Siku moja watu wakawa wanatoa sadaka, Yesu akasimama kando. Mtumishi, watu walitoa sadaka, Yesu anajua. Maana tunasoma kwa Yesu. Wakati walimaliza kutoa, Yesu akainua macho akasema, mmoja alitoa pesa mingi na mwingine akatoa dinari. Akauliza, ni nani aliyetoa sana? Kawaida ya wanadamu wangesema aliyetoa mingi, lakini kulingana na Bible, yule aliyetoa dinari. Yesu akasema aje? Alitoa kwa moyo kutoka ndani. Wakati unatoa, mtu mmoja aseme amen, mmoja aseme amen. Mungu haangalii kile unatoa, Mungu anaangalia kile kimebaki wakati umetoa. Sijakuja kukufurahisha ama nikuchekeshe, nimekuja kukuletea neno. Kuna watu wawili walienda kutolea Bwana. Mmoja alikuwa mkulima, mwingine alikuwa mfugaji. Wakati wa kutoa, maandiko inasema Mungu alikubali sadaka ya mtu mmoja na akakataa sadaka ya mtu mwingine. Kwa sababu gani? Aliangalia the remain. Inua mkono wako hivi.
Inua mikono yako hivi. Hizo vidole zinatoshana? Zinatoshana kweli? Inakuwa madharau kubwa kuletea Mungu 1,000 kwa madhabahu na uko na milioni kwa account. Maana umetoa kujionyesha. Anayetoa, nikiendesha gari town, kitu chenye hakihitajiki, naangaliaga kwa dashboard hapa, nikipata coin ya 40 20 napata hao viwete. Si ati nina moyo wa kiwete, ninafagia gari yangu iwe safi, natoa 20 40 na peana. Si ati nina moyo wa huyu mtu, hii coin inanisumbua. Saa zingine unapotoa, toa mpaka utingike. Siku moja tukiwa kwa kanisa, mchungaji anaitwa Wesonga, sitawahi sahau. Kaja kwa kanisa akahubiri. Nilikuwa kijana, mimi niliokoka nikiwa kijana. Akahubiri, akahubiri. Alafu akasema kama umefungua account, wote kama uko na account kwa bank, simama. Watu wakaogopa, mimi nikasimama wa kwanza. Akasema kijana njoo, niko na ujumbe na wewe. Nilipofika akaniambia Mungu ameniambia uende utoe pesa zote kwa account. Ushawahi kosa balance ya kutembea? Kwanza kitu cha kwanza niliuliza ni nini kilifanya nikasimama. Namba 2 nikajiuliza hiki kimutu kilitoka wapi? Nikatoka Chukutini bora kuliko nikatembea bila balance hivi nikienda. Yaani nafikiria pesa yote na sijaoa. Nilipofikisha pesa kwa madhabahu, akanipatia kifunguo ya Trisako. Akasema nimekupatia gari. Nikashindwa, Trisako itaendesha gari saa ngapi? Alipoenda wazee wa kanisa, kuna wazee wako kwa kanisa, kazi yao ni kuvunja watu moyo, hawatoi. Lakini baada ya kutoa wanakuambia sasa mtakoniwa mpaka lini? Hao watu hawakosekanangi church. Ni vile tu hapa hawako. Hapa hawako, jipigie makofi, hapa hawako. Hawa watu hata ufanyaje ame church hawezi. Anakuja asubuhi na anakaa mbele. Wenye wamekaa mbele, Mungu awabariki. Nyinyi hamna shida yote. Hawatawahi toa, lakini wana monitor kila kitu kinaendelea. Ikiisha, mkitoka hapo nje, unasikia hiyo pesa yote ilikuwa ngapi? Kimwambia ilikuwa hesabu fulani. Na wewe pia umuulizange, kwa hiyo yote wewe ulitoa? Wewe unakosanga swali wewe. Hello? Hapa nakwambia, na wakati umewahi kuwa na shida, unakumbuka wakati fulani pastor alikufanyia nini? Nasema angalia sasa, sina kwambia. Sina kwambia. Wewe ng'ang'ana. Na hata wakwambie alikuwa anasema, unafikiria ni Sunday hakuji tena, ndio wa kwanza kuingia tena anapiga makofi. Hainuliwe. Yaani yeye kitu anaweza toa church ni makofi na style ya kudance. Kama una 50,000 my friend, jikaze hesabu 5,000 mwaka kwa madhabahu. Mungu akiangalia remain anaona 45, anaweka tiki, anasema mwanangu umepita mtihani. Na ukikataa maneno na kuambia, mi huambia watu principle ni mbili, kuna mbingu na kuna jehanamu. Kwa Mungu unatoa 10%, kwa shetani unatoa 90%. Naomba uulize jirani yako, utapeleka kwa Mungu ama kwa shetani? Wewe hujawahi ona wakati unakaribia kupata mshahara ndio unapigiwa simu. Mwenye anakupigia ni mama mzazi. Hello. Hey, mom. Oh. Mom. Oh. Mama ni wewe. Nini mbaya? Kifua. Wakienda kupima ndiye apone ni 90%.
Akipona, halo, pesa ikiisha anapona. Unakuja kwa pasta, mtumishi wa Mungu, niombee, mamangu ni mgonjwa, mamangu ni mgonjwa, mamangu ni mgonjwa. Tena unarudia mara ya nne, mamangu ni mgonjwa. Ushawahi jiuliza normally what happens? Utapata hela zako hazikusaidii. Nyumbani kwenye umezaliwa, familia inakusifu, muwe kama Cornelius. Wanakusifu kwa nini? Wewe ni mtoaji. Wanakusifu kwa nini? Wakiwa na shida, wewe ndio unatoa. Leo nataka kupindua agenda. Leo nataka kupindua agenda. Pesa yako haitaenda kwa magonjwa, maana wazazi wako si wagonjwa tena. Mungu anaenda kuwaponya leo. Hela zako zitafanya maendeleo, utafanya mambo inayofaa, utafanya mambo ya maendeleo kwenu. My goodness, mashekete bobozi. Tangu nikundue siri ya kubarikiwa. Amen. Mamangu amenipigia simu juzi, akaniambia tu watu wanamuuliza ni nani amekuja akanunua hapo juu, maana kijiji mzima Mungu ameniwezesha nikajenga nyumba ya butterfly. Nyumba ya sema nyumba ya, na wananisikia kwa simu, siongei kuwadanganya. Nimejenga nyumba ya over 1 point. Mungu akupe ushuhuda kwa kijiji yako. Mungu akupe ushuhuda kwa familia yako. Let me tell you, mtoto akiwa mgonjwa hawawezi wakatibu baba yake ili yeye apone. Mgonjwa ndiye utibiwa.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa na nyota ya kubarikiwa, haleluya, hata kama watazuia, hata shetani mwenyewe atoke kuzimu, hawezi akakunyang'anya nyota. Wacha neema ya kupenya ishuke juu yako siku ya leo. Lakini kumbuka kanuni. Alipokuwa anamwambia mama anasikia, akamwambia nimesikia baba kiongelesha ndugu yako, nenda ukachukue wanambuzi wawili ulete. Verse 9 inasema nitatengeneza. Nimesema tusome verse 9 kwa sababu iko hapo. Nitatengeneza kulingana na vile baba yako ana. Nataka useme vile baba yako, vile baba yako. Praise the Lord. Utukufu nani ni zako Baba, ni zako usiyeishi. What is a blessing? Baraka ni nini? Absence of sorrow. A blessing is absence of sorrow. Yaani baraka ni kutokuwa na majuto. Baraka, it is the favor from God. Unajua vile tunaona si vile Mungu anavyoona. Wengi tumeamini ukiwa na magari kubwa, ukiwa na manguo ya kisasa, alafu ukitembea na viatu pia 20. Saa zingine wanadada, piga mwanadada kama uko karibu na wewe makofi. Mwanadada aking'ara na maisha ikikubali, kuna mahali pawili huwa panamea, huku nyuma na kifua. Sasa akitembea mwili naongea. Sijui nani aliambia wanadada ukivaa high heel utembeange straight, unapelekanga mguu hivi alafu mwingine. Na utafika saa ngapi dada? Msaidie kama mnataka msaidie na hivi. Alafu anawekanga hivi na hii mkono na sasa hii kipeleka mguu hivi, si utavunjika. Sasa wewe unatembea hivyo, Na huku umebeba, na mwenye amekuangalia ni Bishop Emmanuel. Wacha kuniweka kwa majaribu wewe. Alafu unaanza kusema tunakemea pepo ya uasherati kwa pasa. Mimi pia ninakemea kuweka masende nyuma ukitembea. Wacha tuende draw. Unabarikiwa ubarikiwi? Unabarikiwa haubarikiwi? Akamwambia nimesikia akisema njoo nitengeneze vile moyo wa babako unapenda. To cut the long story short, akaleta mzee akala, akambariki Yakobo. Esau akaja baadaye. Mzee akamwambia baraka zote nishanenea ndugu yako, ile baraka imebaki, utakuwa mtumishi wa ndugu yako. Ninamaanisha nini? Kuna watu walifaa wabarikiwe, lakini hawana kanuni. Halo? Kuna spirit ya toiling, inaitwa toiling spirit. Unang'ang'ana kutoka asubuhi mpaka jioni. Mtu anaingia kwa ofisi saa 4, anatoka saa 7. Mshahara huyu wa saa 4 saa 7 a half a million. Mwenye uliingia saa 12 mpaka saa 12 jioni, mshahara ni 17,000.